Yanga wanakwambia nani asiyemjua Zemanga Sozi? Huyu mwamba nafikiri kwa wale wanaofuatilia ligi ya DRC Congo alishawahi kukiwasha katika klabu ya AS Vita Club, lakini hakuishia hapo. Pia TP Mazembe waliweza kumuona na kuangalia kipaji cha kijana kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji, ana uwezo kucheza kama winga, anaweza akacheza kama striker na anaweza akacheza kama kiungo mkabaji. Huyu mwamba Zemanga Sozi kutokea TP Mazembe kutokea DRC Congo, yani kule kwa Katumbi, Moise Katumbi, ambavyo hivi sasa unaambiwa klabu ya Yanga imeshatoa macho na imeshatoa wito, na mjadala uliopo ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba Zemanga Sozi hivi sasa ni kama tunahesabu masaa 48, yani kama ikatokea nafasi ya wazi kabisa kuweza kutambulishwa kwa usajili wa dirisha kubwa ambalo nafikiri klabu ya Yanga unaambiwa imejipanga vilivyo kuanzia mashambulizi kati mpaka idara ya ulinzi, yani ndo kwanza wameshaanza na mwamba Zemanga Sozi, ambavyo unaambiwa TP Mazembe kumekuwa na uelekeo mzuri kabisa na mazungumzo na klabu ya Yanga kuhusu mchezaji Zemanga Sozi, na nafikiri sio jambo ambalo linaweza likakwamisha sana klabu ya Yanga kwa sababu sio mara ya kwanza kuchukua wachezaji kutokea TP Mazembe na kuja kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kumekuwa na good interaction ya kibiashara kati ya Yanga pamoja na TP Mazembe, na ndio maana ni swala ambalo kwa Yanga wanaona ni jambo la kawaida sana kumleta Zemanga Sozi katika klabu ya Yanga. Na kwa wale ambao wanamfuatilia na wanamjua katika ligi ya DRC Congo, mwamba huyu Zemanga Sozi, Sozi Zemanga, ambaye kiuhalisia amekuwa na wakati bora kabisa anapokuwa uwanjani, ana uwezo kukaa na mali, ana uwezo wa kuwa na mikimbio mizuri na ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kupunguza watu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo kiuhalisia katika modern football tulionayo, yani wachezaji wa design kama hiyo, unaona kabisa kama katika klabu ya Yanga kupata mchezaji mwingine ambaye ana tuvitu vitu kama vile Pacome Peodoh Zouzoua inakuwa inaleta mantiki katika mechi ambazo kuna muda yani mchezaji anaweza kawa hayupo kwenye hali yake, lakini pia kama kuna kuwa na mchezaji wa reserve ambaye pia ana uwezo kama ule ama zaidi ya manake, inakuwa ni rahisi katika klabu kuweza kupata matokeo katika ile michuano mikubwa ya klabu bingwa ama kombe la shirikisho. Kwa hiyo kila mmoja anasubiri kuweza kuona Yanga hii utaifungaje. Ni masaa 48 tu, tunaamini kabisa kwamba yani kama dirisha kubwa la usajili ni mbona kama linachelewa, kwa sababu wananchi wanachotaka kusubiri ni kumuona Zemanga Sozi, Sozi Zemanga kutokea TP Tout Puissant Mazembe, ambaye pia alishawahi kuchezea kwenye klabu ya AS Vita klabu ya DRC Congo. E bwana, unafikiri nini? Tukutane kwenye comment 2 section ama midfield comment section.